Mimi naona hana sawa, kwa inaonyesha alikuwa apigwa kabisa. Abimopikwa na bana kebale makala.
Ndio hivyo, ndio tabia za jela huyu.
Abili muhaki. Jela ukiingia jela lazima upigwe na wenzako ambao wako nguu.
Mm.
Abili muhakulwa na bana kengu micho mikongo.
Mm.
Chomoni yingi Dogo Zuu bya elebela mweko mwana male mau.
Mm.
Ewe kabisa na mtu wa Dogo Zuu secret ile mtu ashioza yote mifupa si imebaki.
Mm.
Ibya eke.
Mm.
Je, ushichobe antu umubuta bwana bulete bubisa na mtu wamwe kohose wachibatela ma wa yosileti na bele ete china bele wesu na mkaa uwe na intangazaji ono bilola sonjo bichile mo chile mwabanya mwambaka.
Mm. Mm.
Bella Media, we maximize your potential.
Nyanga, ningependa kukushirikisha jambo, sijui kama umeona, ni kuhusiana na swala zima la BOBGM lakini pia na Nyagomani na Francio. Hiki kitu ambacho kinazungumzika kwa sasa hivi hapa kwetu Nyarugusu Kempu ni kuhusiana na mtoto wa Bob. Komenti zimekuwa nyingi sana kwamba yule mtoto sio tena wa Bob, yule mtoto ni wa Nyagomani. Kulingana pia na situation zote ambazo zinaendelea kwa sasa, Nyagomani kuingilia hilo swala na nini, yani imeshaonekana kama yule mtoto ni wa Nyagomani. Wewe kwako unalizungumziaje hilo?
Ule mtoto naweza nikasema kwamba kwanza ule dada ni malaya.
Mm.
Ule dada mwenye ule mtoto alimtengeneza ule mtoto kuwa mtoto wa kambi yote.
Mm.
Maana itoke kwa BOBGM tena awe wa Nyagomani.
Mm. Mm.
Kesho kabisa hata mimi nikipanu ipu zangu kabisa nana bibi nana chibe etebila bilemba bya shati eno ane miembe.
Mm.
Kesho atasema tena mtoto ni wa kwangu.
Mm.
Kwa hiyo asitake kuweka mtoto wake kuwa ni wa kambi yote, hapana, au ni wa kila mtu.
Okay. Mm. Mm. Mm.
Mwenyewe kwanza ule mwana ana bilobinga.
Haijajulikana bado. Kwa hiyo unachokimaanisha kwamba kila mtu mwenye pua kubwa anafaa kuwa baba wa yule mtoto.
Ndio njogisi mama wole mtoto alimweka ule mtoto.
Okay.
Sisi wapua ndogo ndogo kama wakina Francio ndo hatuna nafasi kule mtoto, lakini yoyote ambaye anapua kubwa wakina Nyago Shiki ulunge wa emembe kamibeni ulia ete emoda wote watawekwa wakina Folo basani bose betete malubandu bamubikwa bikwa ile ya meso ile alofungwa bangwe mya antoba Wizigenge msani umufungwa wizi umu muna wasani umu wana vituko msani bene una yabangwe kwanza
Mm. Okay. Mm. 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 Wana vituko. Si yeye ndio amekuwa wa kwanza.
ine katuso nose nacho bunjwa ya kraka mabo bangwe miaka 8 wai lwabi yachule yongo kyu abangwe lo mtu nzima cho atomo meso mose mashito una ayale mtu wiki angae bene.
Mm. Haitawezekana. Mm. Kwani wewe unamuona kama ana sawa kwa sasa hivi?
Mimi naona hana sawa, kwa inaonyesha alikuwa apigwa kabisa. Abimopikwa na bana kebale makala.
Ndio hivyo.
Abili muhaki.
Ndio tabia za jela huyu.
Jela ukiingia jela lazima upigwe na wenzako ambao wako nguu.
Mm.
Abili muhakulwa na bana kengu micho mikongo.
Mm.
Nalya mwasambela manda na nkongo mwosa abili muhakwa mo mangu.
Okay. Jamani, hizi ruga mimi jamani siziwezi.
Hawezi ukaziweza.
Ruga moja kali sana anatumia kijana wetu au baba yetu tuseme, anakwambia kwamba
Abili muhakulwa bibako. Najua nikisema hivyo watu wataelewa.
mm.
Maana mtu nzima hawezi akasahau kwake. Hatu kuende wapi.
Mm. Kwa hiyo unamaanisha kwamba amesahau kwake.
Ukirudi amesahau kwake mimi na hivi moto moya aibelela hake mo. Mimi
Kwa hiyo kwa sasa hivi anaishi wapi jamani? Wizzy Gang, kama unatusikia, nadhani utakuwa una neno la kuzungumza kuhusiana na hiki. Kwa hiyo wewe kwa sasa hivi unahisi anaishi wapi?
yeye kule hashide kupombe nganda imwashimulama nsanu nishiba ebona bono bwa ratoni nsani yose amiembele tebila mikuba Paolo yasu yabaunga ishibile tishina ya msunga wetombo msani umunyata hovyo unamaka msani anakuwa na magaga msani magaga
Mm. Yeah. Mm. Msanii ako na maka.
msani wana magaga ina nakomba na ratoni ina chindo kolobo soka ta ako osaika lwabi al mkiyale mpaswa nu azeta shina wa nkyumbu wa pasula su ibola nkongo ubanda.
Lakini hauoni kama unajitengenezea nani vita ya wewe na Wizzy?
Ana mimi sitengenezi vita, huwa napenda niambie mtu kweli, msanii kwa kinafungwa, msanii kwa kina magaga.
Mm.
Ete bila bile folo yonge bya ete lobando yose ashi ete makamba eshi ete eswe.
Mm.
Lobando lolo mwekulushi ete makamba lobando lwa nsani uno ubandu nsani. Aya, weke commentaire watazama nsani ana ubandu. Awani mafuta unafanya kazi usanii kwa sababu gani?
Msanii.
Upendeze.
Lakini kwa sasa hivi mbona mwarobaini inapita kabisa tena, anaambia niite niite niite.
Yeye aoni mwarobaini? Eh? Hii ni swali ya kumuuliza follow. Aoni mwarobaini?
Polo umefikiwa pia. Yaani hapa tunaenda kwa mmoja baada ya mwingine.
Mimi huwa napenda kuchambua wasanii kwa wasanii. Obe msanii unalwala vile lobando namu ono mwarobaini ule mukanga na balonde nonsenge. What is it to uume ubando?
Lakini kwa sasa hivi hayupo.
Nani?
Bugatti hayumo kambini.
Ayupo wapi? Amepoteza huko leseni ya mtu ambaye ametoka Ulaya na ni kadi yake ya benki. Ayo timinya kadi ya beni ya benki na bwake bulefu bwa bure na bure. Ayo echa kadi ya beni ya benki.
Okay.
Na ulu bandu akule mwarobaini owe Goma baba mukimwona mumnulia 40. Mwarobaini ale moonyi nena nibina eta nibina lwala bo ete bukuma bukuma no mose nchane tatuaji ne bwa lwima tu sinsa simwi wansani huyu mwamoni na chika chika ne bamba ita onsani ni bamba ita ichika na aye.
Hapana, sio hivyo kabisa.
Amna ni kweli. Amwambia onyesi ni washibwa tana aka kwa chika onu iondo on ose bina kwete Rashidi.
Sasa mlioga wapi kwenye hii michezo ambayo tuna kwenye hii michezo ya
Tulioga naye kipindi cha nyuma kuenzole kusioge njo tulioga naye.
ndio hivyo.
Msanii achika chiko mata lakini vipaji vinatoka mbali. Batu bachika ako afya ngo yani bimotomoto inakuwa fika mpaka huko. Ako achika kabisa.
Okay. Ay, kwa hiyo ukiachana na yule, vipi kuhusiana na Dogo Zuu? Nyago juzi amesema kwamba tunasubiria tu mimba ambayo tunaisubiria au mtoto kwa ambaye tunamsubiria kwa sasa hivi ni wa Dogo Zuu tu.
Ndo nani amesema?
Nyagomani alisema kwamba mtoto ambaye tunamsubiria sasa hivi ni wa Dogo Zuu na ndo atafanyiwa sherehe.
Chunga kwanza usimalize. Chunga kwanza usimalize. Nyagomani ye mwenyewe kwazala batoto bako sabi dudu. Tona chomoni yingi Dogo Zuu bya elebela mweko mwana male mau. We kabisa na mtu wa Dogo Zuu secret ile mtu ashioza yote mifupa si imebaki. Ibya eke. Je, ushichobe antu umubuta bwana bulete bobisa na mtu wamwe kohose wa chibatela ma wa yosile tina bele ete tina bele wesu na mkaa uwe na intangazaji ono bilola sonjo bichile mo chile mwabanya mwambaka ele moba wa mono no sina ungwe ntema mda wa tenge mpaka nsasimuko. Aya, weka Nyago na Dogo Zuu atuletee mtoto. Nyago ale mubuta bana bale tebi setini mwijunyo mpanzi yana usikana membe. Aya, wekeni Nyago sasa na huyo wenu Dogo Zuu wazae kama tatoshi bote bibaba mbochi.
Okay.
Hakika Mungu watazaa baba mbuzi, mimi ndo nakwambia watazaa baba mbuzi.
Jamani, mimi Gatuso simuwezi. Mimi niko naye hapa lakini nashindwa kuvumilia.
Mimi na watoto wazuri onu wane membe onu. Nilimubuta byana byana.
Byangele.
Ibale kungwa mchungu wabula na butilwa nchongo iyolele nalu ibane bana.
Sopo sopo.
Koma nsani uyo buta mwana wa mesomose bana bichindo wazeti bilili shina ya hululu. Onsunga tabole o ubisukwiti ta ule.
Kwa hiyo hapo unaweza ukawashauri nini?
Ni probleme za kuzaa kabla ya miaka.
Okay. Kwa hiyo akikua akawa kama wewe.
Hakiwa hawe mama nazaka batoto bilo 4 kabisa na magarama 8 kule abichezaki.
Avichezaji.
Kwanza wane macho unapoteli mwana wa kilo chibele nambwe mwanangu soa kwangu.
Unamkana kabisa.
Nankana kabisa. Yana yabochwa bilo manga na fikiria bya igamia omembe ya bobo yana na membe kabisa ole bilo manga. Na nlome mwenyewe sasa. Shilo la mwana wakonjwa na nlome levi. Yani bwensani. Sani akwa na membele munchu. Benu tamu mona basani, tamu mtomo na betu. Betu bana kalita bosani to na formula cha bosani. Wana mona nsani kabisa watende wi nsani huyo. Na lwabi ni toteji. Mama imoto mana meso tebela babokere. Shi babokere. Usu ya unsani etiringi nsani ya masi dibido bido. Nsani omuchila rouge brisé biya byoso muchi.
Bido bido. Lakini Bido Bido kwa sasa hivi yuko kwenye penzi zito sana na Stasha.
Penzi gani Stasha nani nani okwa machana wa milo. Hii mwanaume mweusi yupo. Kama mwanaume anwe anga ashitande byasha shibya pangilia ntema.
Kwa hiyo sisi hapa ni kama vile unanitusi maana mimi ni mweusi kwa
Hata we ni mweusi. Wane bio tunapata namba kabisa. Ine ntole mokeleli konda tolubino.
Kwa hiyo unamshauri nini Bidobido?
Yeye Bidobido anapodoa. Mwanamke ambaye anaye ni mweusi naye anatafuta kupodoa. Haya, wekeni ndoa ya vipodozi kwa vipodozi.
Lakini yule mwanamke ni mweusi na ni black beauty tu, ni mzuri.
Sio black beauty, yani black on black.
Ana beauty.
Au ukipenda muite super black. Ale wa milo man ni mweusi sana.
Lakini ndio wamependana hivyo baba.
Sasa watamazaji wasadab ala Watanamazi Watanazami.
Watamazaji. Hiyo hiyo.
Hii tuiko bayangu tamanga shike problem anga ikube tobele. Angele jumenyo mambele wana nwansweswe shiki. Watanamazi. Taruga cheke ne chinge chidiri tena.
Hiyo hiyo hiyo.
Ndugu zangu. Hivi kabisa kuna mwanaume ambaye anapodoa. Loabi na samu lomia na kuiti hapo.
Lakini wasanii wengi tunaona hata nje, wasanii wengi akiwa anafanya nani lazima afanye makeup kidogo aonekane vizuri kwenye Za kiume.
makeup za kiume. Za kiume. Rouge beze inaruhusiwa kwa msanii. Waye wa Bria. Kirda. Kirda ilingi podozi.
Shike.
Nike kirda itongola bwanyama hii. Kirda sio kipodozi. Nishinibe na anduibe ambiungo bya bipodozi.
Kwa hiyo vyote anatumia Bidobido.
Ntuipika mpaka tilo. Huku kote makiki ni meusi. Anapiga tilo kabisa.
Lakini na yeye inaonekana ni style kama ulivyokuja nao wewe ya kuweka ndevu. Mama Zuu amekuja na style ya
Wote achana kusema sema hapa kwenye interview, ongea vingine wanani?
Wakina Mama Zuu.
Achana nao.
Mama Zuu tena amefanya nini jamani, Gatuso Anyanga.
Ana na babo. Tumesha wakosa kwani kwenye maandiko wapo.
Hawapo.
Twabo ba osa ale. Mungu ameshawafuta. Babo, kama unasikia kuna jahanamu.
Moto wa jahanamu.
Moto wa jahanamu kwanza tangu bombele katika jina la Yesu. Moto wa jahanamu ufanye kazi Baba. Sisi ambao ni watakatifu twende sehemu pasafi Baba.
Baba yangu baba.
Baba yangu baba. Baba.
Baba.
Nimebarikiwa baba. Nimebarikiwa, nimezawadiwa kwa uwezo wa Bwana. Baba yangu
Kwa hiyo kina Mama Zuu jamani, nadhani nimemsikia Anyanga. Kuna baadhi ya wanaume
ambao wanajiweka wanawake. Mwisho ni wapi? Motoni. Na ufalme wa mbingu wa watu wote.
Ushauri wako kwao ni upi?
Wafate Mungu.
Okay.
Mimi nitawashauria vibaya juu waende motoni. Ili sisi Waende motoni.
Wafanye nini? Waende motoni. Kwa waendelee.
Endeleeni baba kutupa ushoga mtandaoni.
Jamani, jamani.
Endelee. Baba. Chaya. Endelea tatu. Utola nchelingo mawatenja itina anda ile kabisa endelee. Endelee. Mungu yupo.
Kwa hiyo
Kifo lusuku lwa bulu ona yo twa sando kubada suku chisa to sangwa kemwe kwe bakupikwa fimbo maya. Baba yangu nyomo byola batolo ya ilangi.
Nadhani mnamsikia, na wale ambao mnahisi kama watu wa design hiyo wapo jamani. Nadhani mnaweza mkawashirikisha kwa kushare hii kauli ambayo ameisema hapa baba yetu baba. Anasema kwamba watachapwa fimbo. Kama kuna namna yoyote wanaweza wakabadilika, wabadilike, lakini kama hawataweza kubadilika jamani,
Shauri yake asiyesikia la
La mkuu.
Uvunjika hata mikono. Ini tushikia yono lakini suitenda ano kabisa.
Asiyesikia la mkuu huvunjika guu.
Asiyesikia la mkuu huvunjika nguu.
Nadhani mimi sina la ziada. Mmemsikia Anyanga mwenyewe akizungumza. Kama hauja subscribe hakikisha una subscribe, like, comment. Pia share kwa wapendao ili nao wapate kile ambacho unakipata wewe kila siku ndani ya Mbella Media. Thank you, bye bye.
Bye.
Mbella Media, we maximize your potential.